Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea katika darasa zetu na vipindi vyetu mbalimbali ambavyo mara nyingi tunavirusha katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Na nikuombe ndugu yangu mtazamaji, wewe ambaye ndo mara kwanza unapita katika chaneli hii, subscribe ili kila darasa tukileta unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo. Juzi kati kuna mada nilileta ya dua na nikasema nitawatumia watu ile dua, lakini kuna mwingine anakutumia message tayari ishapita wiki moja, siku 4. Ina maana huyu alichelewa kuiona ile video. Ina maana wewe kama umesubscribe, nikituma tu video, nikiposti video na kuwa kwanza kupata darasa kama hiyo. Kwa hiyo hata kama kuna ofa kama hizo, na kuwa kwanza na wewe kupata ofa kama hiyo. Ukichelewa kama hujasubscribe, basi madhara yake ndio haya. Leo tunakwenda kuangalia namna ya kumfunga mwanamme mwenye michepuko au mwanamke mwenye michepuko. Njia gani ambazo utatumia ili kuzuia mwanamme asichepuke na kuzuia mwanamke asichepuke. Na hapa tunaposema michepuko na tunalenga pande zote mbili, kwa sababu wanaume tunachepuka na wanawake wanachepuka. Sio wote, lakini wapo wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia wana mioyo ya imani, mioyo yao imetulizana, wana takwa, wana hofu ya Allah. Wao hawawezi kufanya jambo ambalo la kumuudhi na kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kiukweli tu kweli kwamba jambo hili la zina hili asilimia karibu 70 mpaka 60 watu wengi sana tunaiendea zinaa. Na mbaya zaidi kama itafanywa na mwanamke inakuwa ni mbaya zaidi kuliko hata mwanamume. Sina maana kwamba mwanamume inakuwa ni ameruhusiwa, la, lakini kwa mwanamke inakuwa ni mbaya zaidi. Na inshallah tutaelezana kwa baadaye mbele kwa nini kwa mwanamke iwe mbaya zaidi. Tuingie sasa kwenda kuelekezana namna ambazo mtu anaweza akatumia ama dua gani mtu anaweza akasoma kwa ajili ya kumzuia mwanamke mkewe ama mwanamke kuzuia mumewe asifanye uzinifu. Kuna njia mbili hapa unaweza ukatumia. Njia ya kwanza unaweza ukatumia kwa kusoma, lakini njia ya pili unaweza ukatumia kusomea maji, alafu yale maji yawe yanakoga yule mwanamke kwa muda wa siku 21 ama yawe yanaoga yule mwanamume kwa siku 21. Swali, je, kama ataona amemfanyia hivyo atakubali? La. Fanya hivyo aliyakuwa mwenyewe hajui. Mfano mimi mwanamume labda nataka nimdhibiti mke wangu, basi unaweza ukachukua kusomea maji yale kwenye kikombe kidogo, alafu ukategea yale maji ambayo yeye anakwenda kukoga, kachanganya na yale akaenda kaogea. Unafanya hivyo, na hii ni kwa muda wa siku 21. Ama njia ya pili unaweza ukatumia njia ya kisomo kwa ajili ya kusomea sasa yale maji kwa muda wa siku hizo 21. Kwa maana kila siku unasomea unakwenda unakoga, unasomea unakwenda unakoga kwa muda wa siku 21. Lakini njia ya kwanza kabisa ni njia ya kisomo. Njia ya kisomo unaweza ukasomea hii kwa muda wa siku 21, na kisomo chake hiki unasoma kwa idadi ya jina la muhusika, kwa idadi ya jina la namba ya muhusika. Kila mmoja na namba yake. Mimi naitwa Ali hapa na namba yangu, wewe unaitwa Zainabu na namba yako, wewe unaitwa Muhammad na namba yako. Na hizi namba unazipata katika hurufu kaimatu hurufu abjadia, utaenda kuzipata huko inshallah katika namba hizo. Kaimatu hurufu abjadia utakwenda kuzipata namba huko. Kwa wale wanaifahamu, nafikiri darasa la namba tulishaelezana katika video ambazo nyuma zimekwisha. Ukitafuta video ya namba huko nyuma utaipata video hiyo, utajua namba, utazijua namba. Na kama hujui namba yako na unahitaji tukupatie, basi tutumie message. Sasa tutakutumia namba hiyo kwenye message ya WhatsApp. Usitume kwenye message ya kawaida. Message ya kawaida haitajibiwa.
Na wala usipige, tuma tu message kwenye WhatsApp kwenye namba hii 0788 90 51 51, 0758 90 51 51, WhatsApp utajibiwa. Twende katika namna ya kufanya dua hii sasa. Jambo la kwanza, utachukua lile jina la muhusika. Mfano wewe mwanamume unamfanyia mkeo au mke anamfanyia mume. Ukishapata namba yake ni ngapi, labda namba yake ni 40, basi utakwenda kuisoma hii aya mara 40. Aya inasema waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Nini tafsiri ya hii aya? Waja'alna min baini aidihim saddan, tumeweka mbele yao vizuizi. Wa min khalfihim saddan, na tumeweka nyuma yao vizuizi. Faaghshaynahum fahum la yubsirun, kisha tukawafunika hali ya kuwa wenyewe hawaoni. Kisha tukawafunika hao hivyo hawaoni. Hii ndo maana ya hiyo aya. Tumeweka mbele yao vizuizi, tumeweka nyuma yao vizuizi na tukawafunika hali ya kuwa hawaoni. Hii ndo aya. Utaisoma kwa idadi ya jina ya yule mhusika. Lakini ukimaliza kusoma aya hiyo mara hizo kwa jina la mhusika, utakuja kusoma dua hii. Nasema Allahumma ahbisu fulani ibn fulani. Kama ni mwanamke ndio anayesoma, asoma Allahumma ahbisu fulana bin fulani. E Mwenyezi Mungu, mzuie au mfunge fulani ibn fulani, min jamii bani adama ila yaumidin, mfunge huyu kutokana na wanadamu, bila bwana asizini huyu kutokana na wanadamu mpaka siku ya Kiyama, abadan abadan, asizini yani kamwe, hata la yazni bihaqi, yani mfunge huyu kutokana na wanadamu, hata la yazni na mpaka asizini, wala asizini bihaqi, kwa haki waja, kwa haki aya hiyo, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan, na kuendelea mpaka mwisho wa aya. Narudia tena hii dua, Allahumma ahbis fulani bin fulani, e Mwenyezi Mungu mfunge mzuie fulani bin fulani, min jamii bani adama, miongoni mwa binadamu, miongoni mwa jamii ya wanadamu, ila yaumidini, mpaka siku ya Kiyama, abadan, kamwe kamwe, hata la yazni, mpaka asizini mtu huyo, bihaqi, kwa haki, waja'alna, kwa haki aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda, Mwenyezi Mungu ameweka vizuizi mbele yao, wa min khalfihim sadda, na ameweka vizuizi nyuma yao mpaka mwisho wa hiyo aya. Kwa hiyo utasoma hii aya kwa idadi ya namba ya jina la mhusika, kisha baada hapo unasoma dua hii mara saba. Unasoma dua hii mara saba, Allahumma ahbis fulana min fulani. Hii dua inshallah nitaiandika hapo chini kwenye comment, mwenye kuhitaji atachukua hapo chini kwenye comment pamoja na hiyo aya biidhnillahi taala, kwa yule ambaye mwenye kuhitaji ataipata hapo. Baada ya kusema hapo, inshallah tukutane kipindi kijacho na katika darasa nyingine lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.